GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tuko hapa tukiwa salama. Tunatambua wako wenzetu walio na maumivu, wako hospitali, wamelala majumbani, lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa afya njema, waendelee na shughuli zao. Kwa wale ambao wanaweza wakaletwa, wanaweza kuletwa, kwa sababu pia nimeona hapa utaratibu ni mzuri. Wazee, wamama wajawazito, wamama wenye watoto, lakini pia wenye afya ambazo wanaona hawezi kusimama muda mrefu, wanaruhusiwa, wanaongozwa na kiongozi mwongozaji pale mbele. Lakini wapongeze pia wasimamizi wa kituo, inaonekana wamejipanga vizuri, wameratibu jambo lao vizuri, na niwashukuru pia hata wananchi wanatambua umuhimu wa amani. Kila mmoja amekuja na tumejipanga mstari wote, tumefuata taratibu, miongozo ni mizuri. Tumeona upande wa pili kuna kundi kubwa la mawakala. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kazi yake kwa utulivu. Jambo hili ambalo tunaliona leo nchini na hasa ambayo nimeliona hapa na Ndagala la utulivu, watu wanakuja, wanasimama kwenye mstari, wanaingia ndani, wanapata maelekezo, vitambulisho vinahakikiwa, ni jambo la kujivunia. Amani kwetu bado ni tunu ambayo hatutakiwi kuidondosha chini ikaharibika. Na tunaona pia watu wanakuja hapa warika mbalimbali, wako ambao wanahitaji hasa kutunzwa, lakini wana uhakika wanapokuja hapa kwamba zoezi hili litapita kwa amani na usalama. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa Watanzania, tuendelee tukapige kura leo siku nzima mpaka saa 10, wanao uhuru wa kupiga kura. Tujitokeze tupate viongozi wa ngazi zote, rais, diwani na bunge, ambao pia ndio watatuendelea kutuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na hili kwetu ni jambo la kulikumbuka, na nafasi hii ni muhimu sana, kwa sababu ukikosa leo tarehe 28 utaipata tena kwa miaka 5. Kwa hiyo bora ujitokeze, ufanye maamuzi, uridhike kwa moyo wako na mapenzi yako kwamba nimechagua kiongozi. Wakati wote utakapokuwa unafanya shughuli zako za maendeleo, jua kwamba kiongozi uliyemchagua ndiye pia anaratibu shughuli zako za maendeleo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wale wote ambao bado hawajaja, wajitokeze, wasiiache siku ya leo, waje wafanye maamuzi. Tunaamini kila mmoja amepata elimu, kila mmoja amepata kuchagua sera anaoona inaweza kumletea maendeleo. Kwa hiyo fursa hii bado kwao ni muhimu sana. Kwa hiyo wote tujitokeze leo mpaka saa 10, kila mmoja aweze kupata fursa yake ya kuchagua kiongozi anayemtaka.